Grupu lako la damu ni grupu gani?
B B
B.
Mm. B.
Leo ni siku ya saba.
Ndio.
Unaizungumziaje siku ya saba?
Najisikia vizuri.
Nijisikia vizuri.
Najisikia vizuri, najisikia mabadiliko makubwa tu kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa hapo mwenyewe nilikuwa najiona, lakini kwa sasa hivi najiona nimekuwa tofauti sana.
Mm. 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 Na hii uligundua mwaka gani, hospitali gani kule kwenu?
Niligundua hii ilikuwa ni mwaka huu huu ndio niligundua, na nilipata mgeni nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Sasa yule mgeni alikuja na mtoto.
Mm.
Alipofika pale nyumbani alikuwa ni mwanamke.
Mm.
Na jirani yangu mmoja hivi alikuwa anatafuta mchumba na yeye, kwa hiyo ikabidi nimuunganishe kwa ajili ya kutaka kumuoa.
Mm.
Sasa yule mtoto alikuwa hayuko sawa, lakini tulishindwa kugundua kwamba mtoto hayuko sawa. Kwa hiyo nikawa tunampa tu huduma kama kawaida na nini, namnyoa nywele, nampaka dawa za madonda na nini, ikawa hivyo na wenyewe walikuwa hawajijui.
Mm. Mm.
Sasa lakini mimi nikawa nimemkumbusha yule ndugu yangu kwamba bwana, kabla ya swala mnua alijifikia kwanza tuende tukapime, kwa sababu huwezi kujua mtu ametoka wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipokwenda kupima tukakuta yule ameathirika tayari.
Mm. Mm.
Akapimwa na mtoto, akakuta na mtoto kaathirika.
Mm.
Sasa ndio ikabidi mimi mke wangu akaniambia sasa itakuwaje? Alafu tuna watoto wadogo. Mbona kama vile huyu mtoto kama vile tumekuwa naye karibu sana, itakuwaje?
Mm.
Nikamwambia bana, kila kitu kinapangwa na Allah.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa baada ya miezi 4 ndio tukasema hapana, twende hospitali.
Mm.
Maana tulisitisha kila kitu.
Mm. Mm.
Tukasema twende hospitali. Kwa hiyo tukaondoka mpaka hospitali.
Mm.
Alipopimwa
Samahani, nisikia. Mm, hello. Salama bwana, hali yako? Itakuwa imetumwa. Tusema nikipata nafasi nitumie message ili niwaulize hao vijana niliowapa kutuma. Nitumie message baadaye nitawauliza kuna mizigo mingine ya kutuma. Ya, mzigo nakukumbusha tu kama dawa imetumwa vipi. Mm. Mhm.
kwa hiyo tulivyopima mke wangu akawa hana, mimi nikakutwa nayo.
Mm. Mm.
Watoto wakawa hawana.
Mhm.
Kwa hiyo mimi yani tukawa tumefarijika.
Mm.
Yule daktari akasema mbona unaonekana hauna wasiwasi? Nikasema ndio, siwezi kuwa na wasiwasi wakati najua tu Allah ndio ambaye aloleta hichi kitu, kwa sababu haikuwa dhamira yangu wala haikuwa dhamira ya yule aloleta.
Mm. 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 Mm.
Basi akasema basi itabidi muanze dawa. Kwanza dawa mimi na mke wangu. Wewe utumie dawa za kujikinga na wewe utumie dawa, itabidi maisha yako yote utumie dawa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ndio nikawa tumeweza kutumia dawa. Sasa siku moja nakumbuka ilikuwa ni kwenye saa 4 usiku.
Mm.
Tuko kwenye YouTube tukawa tumekuona.
Mm.
Tulipokuona tukajaribu kufuatilia.
Mm.
Mke wangu akasema bana, tumfuatilie huyu mtu. Nikasema ni kweli.
Mm.
Nikaa nimekupigia simu mara ya kwanza nikiwa Mwanza, na baada ya hapo kwa kuwa na mimi katika familia kuna kaka yangu na yeye ni mwathirika, na mdogo wetu wa mwisho kabisa na yeye ni mwathirika.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi Niongee nao, niongee na kaka, nikaongea na baba.
Mm.
Baba akasema ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Nikamwambia bana, mimi naombeni nifanyie utaratibu wowote nione.
Mm.
Kwa hiyo ndo akawa amesema basi wewe akawa amenichanga, tukapata hela, wamekuja kwa ajili ya kuanza matibabu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata wao wako kule wananiangalia mimi tena.
Mm. Mm.
Lakini mimi niwaambia kwamba bana, inaonekana kuna utofauti mkubwa.
Mm.
Sawa, sina muda mrefu, lakini jinsi nilivyokuwa najisikia kipindi kile na sasa ni tofauti.
Mm. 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 Okay. Hiyo kadi ni namba ngapi ambayo nimekupa?
0311.
Ngoja, 0311. Sasa nisikilize vizuri kwa dakika 3 tu au 2 unisikilize.
Sawa.
Vipimo vya HIV viko vingi sana. Ushauri wangu, tafuta kipimo ambacho ni kizuri zaidi upime. Mimi hapa nimepata negative. Sio negative nzuri sana, lakini kwa vipimo hivi uimara wake ninavyojua, sina shaka kusema wewe ni negative. Lakini una uhuru wa kutafuta vipimo, lakini tafuta vipimo ambavyo kila kitu kiko same. Usitafute vile ambavyo vinapishana pishana. Upime. Mimi nakupa siku 25 ili je, itakuwa ni ile ile negative nilioipata au vipi? Kwa hiyo kwenye siku 25 Mungu akitupa uhai tukutane tupime, au nipigie niko wapi tupime ili tuweze kuona hiyo. Ikiwa siku 25 hamna, basi nitakuruhusu baada ya miezi 3 tena tupime. Ikiwa hamna, biashara itakuwa imekwisha.
Kwa sasa hivi sikuhesabu kama ni mgonjwa wa HIV kwa mujibu wa kipimo hichi kwangu mimi, lakini sikuhesabu kwa sababu ingekuwa dakika moja tumefuata mpaka dakika 10, lakini hakuna mstari, ila hakijasafika sana, na ni kwa sababu ya hayo manyangara mnaokula hayo,
Ndio, ndio, ndio.
na yanaleta uchafu kwenye damu.
Sawa,
Kwa hiyo ingekuwa hayapo ingekuwa pure negative, lakini huwezi kumwambia mtu wa namna hii ni positive, haiwezekani, hiyo ni negative. Kwa hiyo kila la heri.
asante.